Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu ta'ala fi kitabih: qawlun ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadaqati yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Usiharibu sadaka yako kwa masimango na majivuno baada ya kuitoa. Allah anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu sadaka zenu kwa masimango na maudhi baada ya kumsaidia mwenye shida. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia bora maneno mazuri utakayompa yule mwombaji, utakayompa yule maskini fakiri, kuliko sadaka yenye masimango, kwa sababu wengi leo huenda wanapitia hali kama hii. Anakuja maskini kwako katika ofisi yako au nyumbani au katika gari lako umepaki umesimama, anakuja mtu anaomba, au njiani barabarani, mtu huyu anakuja anaomba, anahitaji, yeye ni maskini, ni fakiri, amekuona kwamba wewe unafaa kumsaidia. Sasa huenda akakukera katika kuomba kwake, sababu kuna maskini wengine wanakuja kwa maneno mengi, huenda wewe haupo katika hali nzuri muda huo, ukakereka na maneno ya maskini, ukakereka na kule kuomba kwake, huenda akakosea kuomba au kazungumza maneno ambayo yamekuumiza. Ulitaka kumpa sadaka, lakini ukarudisha mkono mfukoni. Baada ya hapo ukafikiria nitoe sadaka nimpe au nisimpe, ukaamua kumpa, lakini wakati unampa ukampa na maneno ya kejeli. Wakati unampa ukampa kwa maneno ya kejeli na maudhi, ukampa tu aondoke, bwana chukua ondoka na usirudi tena, bwana chukua ondoka, niko bize, bwana usinisumbue, chukua ondoka, usirudie, mara kibao unakuja kuniomba. Maneno kama hayo yanakuja kwa mtu, kwa sababu sote ni binadamu, huenda maskini pia amekukera kwa maneno yake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an kwamba qaulun ma'ruf wa maghfira, kwamba maneno mazuri na msamaha ni bora kuliko sadaka hiyo ambayo umeitoa lakini kwa masimango na kwa maudhi kwa yule maskini. Kwa ikiwa utampa maneno mazuri na usimpe chochote katika mali yako, basi hii ni bora. Qaulun ma'ruf wa maghfira, maneno mazuri, kalamun tayyib, bimaana ukampa maneno mazuri ambayo yatampa moyo yule maskini, ukamwombea dua afanikiwe huko mbele, basi ni bora kuliko kutoa mia yako ambayo ina masimango na maudhi. Na haya tunafanya sisi binadamu. Unakuta mtu ndiyo katoa, lakini wakati anampa na onyo kabisa yule maskini, bwana usikanyage tena hapa, sababu unakuja sana katika mlango wangu na unakera. Watu wanatamka maneno hayo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala sadaka hiyo ya masimango haihitaji. Na Allah anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu bilmanni, kwa majigambo na maudhi. Bwana fulani namsaidia, fulani namsaidia, bwana huyu alokuja namsaidia, bwana mimi kila siku nawasaidia hawa, lakini hawaishi hapa mlangoni. Maneno kama haya sisi tunatamka watoaji, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hana haja kabisa na sadaka hiyo ambayo ina masimango na majivuno. Allah anatuambia qaulun ma'rufun wa maghfira, maneno utakayoyasema kumwambia yule maskini, yule fakiri, yule muombaji ombaomba, na maghfira, na msamaha wa kumsamehe kwa yale ambao kakuudhi katika maneno, kwa sababu sisi pia ni binadamu. Kaja na maneno, huenda amekuudhi wewe tajiri au mtoaji, umeudhika, basi ile kumsamehe na kumwambia bwana, inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia ni bora, hata kama unacho usitoe, kwa sababu utatoa kwa masimango, lakini haya maneno yatakuwa ni bora kwake yule maskini, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia malipo, kwa sababu pia maneno mazuri ni sadaka. Qaulun ma'rufun wa maghfira khairun, maneno mazuri na msamaha ni bora, min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko sadaka ambayo inafatiwa na masimango na maudhi. Allah ndani ya Qur'an ametukataza kabisa kuwakemea maskini, ametukataza kabisa kuwakemea mafakiri, hawa ombaomba, hawa wanaopita pita, kwa sababu wao hawajataka shida hiyo, wana umaskini na ufakiri, ndio maana ile hali inawafanya waweze kuomba omba. Lakini binadamu wana heshima zao, wana familia zao, wana utu wao. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an ametukemea na amemkataza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa amma as-sa'ila fala tanhar, ama muombaji maskini ombaomba usimkemee kwa maneno ya kejeli. Fala takun jabbaran mutakabbiran fahashan, usiwe ni mtu wa kuropoka maneno machafu kumwambia maskini mwenye kuomba. Wala mutakabbiran, wala usiwe na jeuri ukamjibu yule fakiri muombaji. Wa amma saila fala tanhar. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema alkalimatu tayyiba sadaqa wa inna min alma'ruf an talqa akhaka biwajhin taliqin, hata maneno mazuri ni sadaka. Kwa hiyo sadaka yako wewe ya kutoa kisha na masimango na matusi usitoe, zuia sadaka yako, kwa sababu itabatilika kabisa na hautopata malipo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji sadaka hiyo. Na kumbuka kwamba unapotoa basi umetoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana imeingia katika mkono wa Mwenyezi Mungu kabla ya mkono wa yule mwombaji maskini fakir. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji sadaka hiyo ya masimango. Kwa hiyo kauli nzuri tu ukizungumza inatosha. Ikiwa unajijua kwamba mimi nitamsema huyu nikimsaidia au nitamsimanga huyu nikimsaidia, basi usimsaidie, haina haja. Mwambie maneno mazuri, mwombe msamaha au msamehe kwa aliyoyaropoka au kwa maudhi ambayo kakufanyia katika ofisi yako. Basi washa gari yako, ondoka. Yale maneno ambayo umempa ni mazuri, pia ni sadaka. Alkalimatu tayyiba sadaqa wa inna min alma'ruf an talqa akhaka biwajhin taliqin, hata kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu, kwa bashasha, bilbushir watarhibi wataqrib, ni moja katika sadaka. Kwa uso mkunjufu wa tabasamu, hii ni sadaka pia inahesabika. Mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul islam khair, Uislamu gani ambao ni mzuri? Yani katika matendo haya ya Uislamu, baada ya kuwa ni Muislamu, kuna matendo gani ambayo ni mazuri ya kufanya? Ayul islam khair. Mtume akasema tut'imu at'am, ni kumlisha maskini chakula, yani kulisha chakula watu ambao wanahitaji. Tut'imu at'am ni katika matendo mazuri makubwa baada ya Uislamu wako. Uislamu si mavazi tu, wala si maneno mengi, wala si ujuaji. Je, mali yako kuna watu wanafaidika nayo hawa maskini? Kuna watu wana njaa, wanahitaji chakula, mali yako inatumika kuwalisha binadamu. Huo ndio Uislamu. Ukiona mtu anakuja anapita njiani mathalan, akasimama akawasalimia, kisha akashuka akawapa chochote katika kijiwe, mfano kapita tajiri fulani Muislamu, kasimama na gari yake kateremka, akawapa kiasi kidogo, mshuhudieni kwamba huyu ana Uislamu kamili. Hata yule ambaye hajakupa lakini kashusha kioo kakusalimia asalamu alaikum, akapita na gari yake, basi huyu Uislamu wake umekamilika. Kwa sababu Mtume sallam anasema, yani ayul islam khair, aliulizwa Uislamu gani ambao ni mzuri katika matendo ya Uislamu. Mtume kataja mambo mawili, kataja chakula, maana kulishana chakula, kama na uwezo basi mlisha ambaye ana njaa. Uislamu wako hautakamilika ikiwa kuna mtu ana njaa na wewe una pesa, ni jirani ni nani, alafu unasema wewe ni Muislamu swala tano, itakuwa Uislamu wako na kasoro.
Uislamu unakamilika katika haya matendo. Haya ni mojawapo tu ya matendo Mtume sallallahu alayhi wasallam akayataja. Mojawapo an tut'ima at-ta'am, yani tut'ima at-ta'am lilfuqara wal masakin wal muhtajin, unalisha chakula kwenye shida, maskini, mafakiri, wenye haja. Uislamu wako unaanzia hapo. Wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, umtolee salam yule ambaye unamjua na usiyemjua. Tazama leo wangapi anaweza kusimama na gari yake akamsalimia mpita njia. Tazama Uislamu uko wapi? Uislamu upo katika mambo hayo. Matendo katika jamii ndio tafsiri ya Uislamu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoaji sana na alikuwa anasaidia sana, kiasi kwamba wanasema masahaba Jabir, ma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qattun faqala la, hajawahi Mtume salama kuombwa kitu akasema sina, hajawahi kusema hivyo, kwa sababu anatafsiri Uislamu wake katika matendo. Hajawahi kumkemea fakiri wala maskini wala kumfukuza mwombaji kama tunavyofanya sisi leo. Leo upo tayari kumtangaza mtu kwa sababu unamsaidia, akunyenyekee, akuabudu na ufichue siri zake na heshima yake. Kwa sababu ya nini? Unatoa kumsaidia, alafu kisha unasema wewe ni Muislamu, unaenda msikitini na kila kitu. Uislamu wako na matatizo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma suila yawman, hajakuulizwa hata siku moja. Faqala la, akasema hapana. Anasema Anas bin Malik radhiallahu anhu, ma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an illa a'tahu, Mtume hajawahi kuombwa kitu isipokuwa alitoa. Fajaahu rajulun, akaja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faatahu ghanaman, Mtume akampa mbuzi mzima, chukua. Faatahu ghanaman, na hii ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina jabalain. Yule bwana akafurahi sana, na alikuwa si Muislam. Faraja ila qaumihi faqala ya qaumi, akarudi kwa watu wake yule bwana akafurahi akasema, enyi watu, mnajua, aslimu, ingieni katika Uislamu. Fa inna Muhammadan yu'ti ataan man la yakhsha al-faqr, hakika Muhammad anatoa katika mali yake yakana kwamba haogopi ufakiri, yani kama vile mtu haogopi kufilisika. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu msilimu, mfuate dini yake. Huyu ni mtume wa Mungu na ndio Uislamu. Uislamu ni matendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa mpaka masahaba wanamuonea huruma. Siku moja alikuja mwanamke mmoja, atat almar'atu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alburda. Mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nimekushonea vazi hili burda, nimekushonea hili vazi kwa mkono wangu. Ilikuwa vazi zuri sana, Mtume alikuwa anapenda sana kuvaa. Yule mwanamke akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda ule ule sahaba akajitokeza, fasalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mtume yule bwana akamuomba Mtume akasema, ya Rasulullah, aksiniha ma ahsanuha, nivalishe hiyo nguo, uzuri ulioje wa nguo hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, nakupa. Tazama, muda ule ule Mtume kavaa nguo nzuri na masahaba. Katika hadithi ya Sahal akasema alitoka Mtume ndani tukamuona akapendeza katika burd, lakini akatokea pale pale sahaba akasema, ya Rasulullah, nimeipenda hiyo nguo, naiomba nivalishe. Muda ule ule Mtume kaingia kaikunja, kamletea yule sahaba akamkabidhi. Masahaba wakamlaumu sana mwenzao, wakamwambia, kwa nini umemwomba Mtume na unajua la yaruddu sailan, hawezi kumrejesha muombaji, hawezi kumrejesha maskini, lazima atampa. Unajua ndo tabia ya Mtume, na unamuomba na unajua Mtume hawezi kunyima, na Mtume ndo kavaa tu muda huo huo. Yule sahaba akasema, kwa hakika mimi nimemwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwa ajili kwamba niivae, isipokuwa nimemwomba ili iwe ni sanda yangu siku ya kufa. Nimemwomba ili siku ya kufa mimi iwe ndo sanda yangu hiyo nguo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sahaba wanasema Sanda hiyo kweli, nguo hiyo ilikuwa ni sanda yake kweli. Huyo sahaba siku ya kufa alizikwa katika nguo hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taawada basta al-kaffi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizoea kutoa. Taawada basta al-kaffi, alizoea kutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi kwamba hata lau annahu thanaha liqabdin lam tujibhu anamiluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono yake ilikuwa imekunjuka muda wote anatoa, kiasi kwamba hata akijaribu kukunja vidole vyake havikunjiki kwa sababu ya tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana khuluquhu adhim, kana khuluquhu adhiman rafi'an, tabia ya Mtume ilikuwa ya juu, ya hali ya juu, kutufundisha kwamba haya maisha haya tutoe tuwasaidie wenzetu, na kutoa ni ibada adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono yake muda wote ilikuwa imekunjuka. Hatta ma ji'tahu, yani wa idha ji'tahu wa idha ma ji'tahu mutahallilan, na ukija kumuomba maskini akimfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuta Mtume katabasamu muda wote. Mtume anafurahi kwa sababu anafanya ibada. Sio wewe ambao unakunja uso na matusi juu na kejeli kumwambia huyu maskini na kumtukana huyu maskini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam uso wake kana mutahallilan, ulikuwa uso wake una nuru, unang'aa muda wote wakati anaombwa. Kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu, utadhani wewe sasa ndio unampa Mtume. Yani mtoaji lazima kwanza ufurahi kwa sababu unampa kwanza Allah kabla ya kumpa huyu maskini, lazima uwe na yakini hiyo. Kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu, utadhani kwamba wewe ndio unampa Mtume. Yani Mtume alikuwa anafurahi sana mtu akija kuomba na Mtume akawa na uwezo na anacho, na alikuwa anaumia sana ikiwa Mtume atakosa kitu cha kumpa. Kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu walau lam yakun fi kaffihi ghayru ruhihi lajada biha falyataqi llaha sailuhu. Hata kama Mtume angekosa cha kutoa isipokuwa nafsi yake, basi angetoa nafsi yake kusaidia. Ma qala la qattun, Mtume hajawahi kusema hapana sina, hajawahi kusema hivyo. Atamsaidia kwa nafasi yake mtu yoyote muombaji maskini. Maskini sio kukemea. Wa amma saila fala tanhar walau lam yakun fi kafihi ghayru ruhihi lajada biha falyataqi llaha sailuhu. Hata kama Mtume angekosa cha kumpa huyu muombaji isipokuwa roho yake, basi Mtume yuko tayari kutoa nafsi yake kumpa huyo muombaji, lakini asiondoke bila kitu. Tazama akhlaq za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa tuchunge hili jambo kwamba tunabatilisha amal kwa kusengenya, tunabatilisha sadaka kwa kusengenya na kuteta. Tutoe sadaka hali ya kuwa nyoyo zetu zimefurahi, na sisi tuwe na furaha wakati wa kutoa. Sio unatoa hali ya kuwa umechukia, umekunja uso, lakini unaingiza mfukoni mkono unampa mtu. Ile sadaka kwa kweli haifiki popote kwa sababu ina masimango. Na ukimwona mtu anakuja tena mara pili mara tatu, utampa maneno tena ya kashfa na kejeli, hali ya kuwa unampa huko unamwambia maneno. Hizi sadaka zote hazifiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa aya ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum, enyi mlioamini msiharibu sadaka zenu bilmanni wal adha, kwa kusengenya na kuteta na maneno machafu kwa hawa waombaji. Wa amma saila fala tanhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.